Jina la Bwana libarikiwe. Somo letu linaitwa madhabahu zinazofunga uchumi wetu. Leo nitaanza kidogo kwa kuelezea intro za madhabahu, lakini kesho nitaingia kwa undani zaidi vitu gani vinavyofanya madhabahu zinatufunga kwenye ule uchumi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu siku ya mwisho tutapata muda kwa ajili ya kuomba. Amen. Nisomee kitabu cha Waamuzi mlango wa 6 mstari wa 24.
Neno la Mungu linasema, ndipo Gideon akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaita jina lake Yehova Shalom. Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya Waabiezeri.
Jina la Bwana libarikiwe. Madhabahu ni nini? Andika hivyo, madhabahu ni nini? Madhabahu ni eneo ambalo Mungu au shetani hutumia kupitisha nguvu ya kiroho au mamlaka ya kiroho. Kwa hiyo madhabahu ni eneo ambalo ni sehemu ambayo inapitisha nguvu za kimungu au nguvu za giza toka katika ulimwengu wa roho kuja katika ulimwengu wa mwili. Kwa mfano, hii ni madhabahu, na katika madhabahu hii maana yake kuna nguvu za Mungu ambazo zinapita kutoka katika ulimwengu wa kiroho kuja katika ulimwengu wa mwili. Hivyo hivyo na madhabahu za nguvu za giza huwa zinapitisha hizo nguvu za kiroho kutoka katika ulimwengu wa roho mpaka katika ulimwengu wa mwili. Jina la Bwana libarikiwe. Andika tena, madhabahu ni eneo ambalo watu wa dini au tamaduni huamua kutumia na madhumuni ni kumwabudu huyo Mungu wao. Kwa sehemu yoyote ambayo ukaona kuna madhabahu, lazima ujue hilo eneo lina Mungu. Kama ni Mungu wetu sisi au ni Mungu mwingine, lakini ni lazima hilo eneo liwe lina Mungu. Nakumbuka kuna story moja, kuna mama mmoja alikuwa ni mwalimu, kafanya kazi yake ya ualimu akamaliza, wakawa wamemlipa ile posho wanaita au mafao. Walilipa mafao kama milioni 60. Kwa mama akafurahi. Baada ya kupokea tu hayo mafao yake, akakaa ndani ya wiki moja mama akapata kansa ya damu. Akaanza kuhangaika katika hospitali Muhimbili, wapi, Ocean Road. Akamwambia kwa namna hii hapana. Mama mmoja akamshauri akamwambia, nakushauri uende India, kwa sababu India ndo wako expert kwa ajili ya hivyo vitu. Kwa nakushauri uende India. Akaulizia gharama za India. Kumbuka ilipo milioni 60. Akaulizia gharama ya India, akapata jibu kwamba ili kutibiwa kule India na kila kitu inatakiwa kulipa milioni 59. Kabaki hata shilingi ngapi hapo? Kwa sasa mama akaangalia uhai wake au hela. Bora nini? Uhai. Kwa kaenda India. Kaenda India. Kweli wakamtibu, akamaliza, akatoka India akarudi Dar es Salaam. Na kweli wakaenda wakacheki kansa yake ya damu ikawa wala hamna. Sasa akaja kusali pale kanisani kwetu. Wakati Pastor John anaendesha tu maombi, nguvu za giza zikamfumuka. So akajitahidi kumwombea pale, baadaye wakamleta kule ofisini kwangu. Wakamleta ofisini kwangu, nikawa nauliza ile nguvu za giza, nyie mmetoka wapi? Wakasema sisi ni mizimu na nyumbani kwao kuna madhabahu, na tumekuwa naye toka akiwa mtoto kabisa mpaka umri huu aliofikia, lakini tulikuwa tunasubiri apate hayo mafao yake. Akishapata hayo mafao yake, tukampa sisi kansa. Kwa hiyo akauliza, he, hiyo kansa mlimpaje mpaje? Akamwambia sisi tunajua. Tulimpa hiyo kansa, akaenda katibiwa, akamaliza, karudi. Na sisi sasa hivi tuko tayari kutoka, kwa sababu mission yetu imekuwa accomplished. Nikaifukuza yale mapepo akaondoka. Nikamwambia yule mama amka, kaamka. Nikamuuliza nini kilitokea mpaka ukaenda India? Akatueleza. Nilitokea nimeenda India, nilipo mafao 60,000, milioni 60, lakini gharama ikawa kubwa sana. Nimerudi kutoka India, sina kitu chochote sasa hivi. Nisikilize, kama nyumbani kwenu kuna madhabahu, itakuachia ufanye vitu vingi sana, lakini kipindi ambacho unakaribia kupitia ile breakthrough, ndo madhabahu zitainuka. Kama nyumbani kwenu kuna madhabahu ambayo haitaki watu waolewe, itakuachia uwe na boyfriend, naenda vidate na nini, wala hawana shida. Ila siku utakapotaka kuolewa, ile madhabahu zitainuka. Ndio maana ni muhimu sana tukadili na hizi madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Ni muhimu sana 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 sana. Jina la Bwana libarikiwe. Je, tuendelee mbele kidogo. Kuna watu wengi sana ambao nyumba zetu zina madhabahu. Kwa mfano, sisi Waikinga tuna hizo madhabahu, na sio rahisi kwenda kuzivunja hizo madhabahu. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu wanaziabudu. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Kuna mababu wanaziabudu, kuna kina baba wadogo wanaziabudu. Kwa hiyo kitu ambacho tunakifanya ni sisi kutoka kwenye hiyo madhabahu. Lakini hauwezi ukaenda kuvunja ukasema, nilifundisha siku moja, nafikiri kama miaka miwili iliyopita, nilifundisha hili somo. Huyo mama akakasirika sana. Alikuwa ni Mchaga. Akakasirika isivyo kawaida. Akasema nitaenda nitavunja zile madhabahu. Akaondoka akaenda Kibosho. Akavunja vunja zile madhabahu, akavunja vunja, akarudi Dar es Salaam. Miezi miwili tu akachanganyikiwa. Kwa nini? Sisi tunatakiwa kujitoa kwenye hizo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hatutakiwi kuzivunja hizo madhabahu. Kama unataka kuzivunja hizo madhabahu, lazima mkubaliane wote kwamba hakuna mtu yeyote atakayeenda kutoa sadaka katika hizo madhabahu. Kwa wote tunajiunga, tunaenda kuvunja hizo madhabahu. Lakini wewe binafsi unatakiwa kujitoa kwenye ile madhabahu. Yule mama akaenda Kibosho huko, kavunja vunja madhabahu. Watu wakawa wanamshangaa, huyu mama anafanya nini? Hivi anakijua atakachokifanya? Wale makuhani wale wakamwambia ngoja tuone. Na kweli akachanganyikiwa. Lakini sisi hapa tunatakiwa kutoka kwenye hayo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili tuweze kusimama, kuna vitu ambavyo tunatakiwa kuviangalia kwenye madhabahu. Ili kuweza kusimama, kuna vitu ambavyo tunatakiwa kuviangalia kwenye hizo madhabahu. Nitaviongelea vitu sita. Bwana Yesu asifiwe. Nitaviongelea vitu sita. Kitu cha kwanza, andika, lazima kuwe na Mungu anayeabudiwa. Lazima kuwe na Mungu anayeabudiwa. Hakuna madhabahu itakayojengwa kama hilo eneo halina Mungu ambaye anaabudiwa. Kwa popote pale utakapoona madhabahu, lazima ujue kwamba kuna Mungu anaabudiwa. Kwa mfano Wahaya, kuna kitu nakiita nyaluji. Nimepatia nyaluji? Kama kuna mwaya hapa mnyosha mkono. Nimepatia nyaluji? Nyaluju. Yes. Kuna vitu vinaitwa nyaluju ambao huwa vinawekwa kwenye boma, ambao hizo nyaluju huwa zinajengwa kwa manyasi na humo ndani wanakatakata vyumba. Kuna watu mnaweza mkaingia pamoja, lakini kuna mtu ambaye anaingia mpaka kule ndani, kama zilivyokuwa hema za kukutania. Kwa sehemu yoyote ukiona kuna madhabahu, jua kuna Mungu ambaye anaabudiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Namba mbili, lazima kuwe na ufunuo kuhusu hiyo madhabahu. Lazima kuwe na ufunuo kuhusu hiyo madhabahu. Hiyo madhabahu haiwezi kujengwa na kila mtu. Utoke hapa, mimi ni Mkinga, useme nataka kutengeneza madhabahu ya Kikinga, ngoja nitengeneze hapa. Haiwezekani. Ni lazima kuwe na ufunuo. Na huko mbele nitaelezea, maana huo ufunuo lazima awe nao kuhani. Kwa mfano, nilipokuwa natengeneza madhabahu ya Reality, Mungu alinipa ufunuo. Kwa kila kitu ambacho nimekiweka pale kina maana. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu ambacho nimekiweka pale kwenye ile madhabahu au kwenye ile logo kina maana. Kwa hakuna mtu yoyote anayeweza kutengeneza madhabahu from nowhere. Lazima apate ufunuo. Na ufunuo huo unatoka aidha kwenye nguvu za Mungu au kwenye nguvu za giza. Je, tunaona maandiko hapa nasema nini? Waamuzi mlango wa 6 mstari wa 26.
Ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake, ukamtwae yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera ulioikata.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake. Sio taratibu zako. Anasema kwa taratibu zake. So Gideoni anajenga hiyo madhabahu kwa taratibu za kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Sio taratibu zake. Kwa ukiona madhabahu sehemu, jua kabisa kuna utaratibu ambao umetumika. Na kama ni madhabahu za kwenye ukoo, kuna taratibu za nguvu za giza ambao umetumika. Wewe nikupe mfano, labda madhabahu ambazo ziko kwenye makaburi. Yule mtu aliyepewa hayo maono ya kwamba atengeneze kwa taratibu zake, kwa taratibu za nguvu za giza, Anajua maana ya makaburi ni nini. Kwa ndio maana akatengeneza hayo madhabahu kwenye makaburi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aliyetengeneza hayo madhabahu kwenye mti, labda mbuyu, anajua kwa nini katengeneza hayo madhabahu kwenye mbuyu au kwenye mti. Kwa hiyo nguvu za giza zina utaratibu ambazo zinampaga kuhani, ambazo zinampa yule mtu mwenye mamlaka ya kutengeneza hayo madhabahu. Jina la Bwana libarikiwe. Nyinyi kwenu kuna madhabahu gani? Madhabahu ya ukoo wenu ikoje? Nakumbuka kwenye ukoo wetu kulikuwa kuna hiyo madhabahu, na watu wote mkitoka mjini mkienda pale mnatakiwa mkaweke hela kwenye hiyo madhabahu. Kwa babu anachukua anawapeleka kwenye hiyo madhabahu, alafu mnatakiwa kuweka hela. Ukishaweka hela mnaondoka. Nyie madhabahu yenu ikoje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusikia mtu mmoja akizungumzia madhabahu ya kwao ikoje ikoje. Tumeshaelewa madhabahu ni nini eh? Kama kuna mtu mmoja, nyosha mkono wako hapo utuelezee hiyo madhabahu ikoje ikoje. Watu wa Mwanza, hamna hata mmoja ambaye kwaona.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi kabla sijawa mtumishi wa Mungu, kwetu kulikuwa kuna madhabahu za kichawi.
Ongeza sauti kidogo.
Haleluya. Haleluya. Mimi kabla sijaokoka, kwetu kumbe kulikuwa kuna madhabahu za kichawi. Baada ya kumjua Mungu nikafunuliwa hivyo vitu. Kwa hiyo kwenye ukoo wetu sisi kuna baadhi ya dada zangu na wengine kaka zangu wote walikuwa wanashiriki hayo mambo. Baada ya kwenda kujenga madhabahu ya Mungu pale nyumbani, vita ikainuka, ikawa kubwa sana. Sasa zikawa madhabahu mbili tofauti, ile ya kichawi na ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa pale pakawa na ushindani mkubwa. Baada ya kujenga ile madhabahu pale ya Mungu, wale wakawa hawataki ile madhabahu ya Mungu. Wao wanataka madhabahu yao ya kichawi iendelee kuabudiwa. Kwa hiyo tukawa kwenye ushindani mkubwa, lakini Mungu amekuwa ni mshindi pale.
Amen. Amen.
Amina, amina.
Amen.
Amina.
Natamani uielezee hiyo madhabahu ikoje. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuelezea kwa habari ya Nyaluji. Nini? Ehe, nimekuelezea namna hiyo. Yaani natamani uelezee hiyo madhabahu ikoje. Nenda kule kwanza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Anthony, ni Muhaya wa Bukoba.
Mm.
Mimi kwenye familia ninayotoka tuna madhabahu ya mizimu, mizimu ya ukoo, na ndio inayonitesa mpaka saa hizi baba.
Mm. Mm. Mm.
Ile mizimu ya ukoo ilikuwa inaabudiwa na babu zangu na bibi.
Mm. Mm.
Sasa tulikuwa tuna desturi toka tuko watoto, lazima mkifika kwanza mfikishwe kwenye makaburi,
Mm. Mm-hmm.
na mnapoenda kwenye makaburi mnaenda kusali sala.
Mm.
Nyie mnasali sala za kawaida, lakini wale wazee wanatamkia kwamba babu yenu au bibi yenu aliyoko huko, nyinyi wajukuu mmekuja kumsalimu, tunaomba muwapokee. Kwa hiyo tunapokelewa na roho zile ambazo zimelala kule ndani na zinajua kwamba tumekuja kusalimu.
Mm-hmm. Mm.
Na inapotokea siku za sikukuu lazima tuchinje, kama ni Krismasi ni Pasaka, Lazima utachinja mbuzi au ng'ombe. Lazima wale wazee wajue kama leo familia imechinja mbuzi au ng'ombe. Na instruction lazima ile nyama muigawe kwa majirani. Kwa wale wote walio majirani na vijijini na sehemu ya nyumbani, lazima wahakikishe wanakula ile nyama. Sasa hili swala limenitesa baba mpaka umri huu. Nimekuwa nikifanya kazi, pale ninapotaka kupandishwa cheo nafukuzwa kazini bila hata sababu ya msingi. Ninapotaka kuinuliwa napigwa chini. Kwa hiyo ilifikia stage na mimi nikaonekana kama kichaa mjini mpaka sasa. Lakini ukweli sijachanganyikiwa. Ni madhabahu bado zinanitesa.
Amen. Amen. Mungu atakufungua.
Amina.
Amen. Nenda kwa mama hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mi mamangu ni mtu wa Bukoba. Nakumbuka zamani nikiwa mdogo, mkifika Bukoba mjini mnanunua vitu kama mchele, mkate, vya kwenda navyo kijijini. Sasa ilikuwa ukifika pale nyumbani, kwanza mnaenda kwenye makaburi. Wanasema watoto wenu wamekuja na nini. Alafu ukiingia ndani unatoa mchele, kipande cha mkate, kila kitu ulichonunua mjini kinawekwa kwenye sahani, alafu kuna chumba maalum unaenda unaweka. Kwa hiyo mimi nilikuwa najua kwamba asubuhi nikiamka nakuta vimeliwa, najua ni panya, kwa sababu sisi kule tunawekaga nyasi chini, ni wadudu. Lakini mama mkubwa anasema wazee wamefurahi wamekula.
Umeona wazee?
Wamefurahi wamekula. Kwa hiyo bado unakuta nimeokoka, lakini najiona tena niko kule na save.
Yes.
Yeah.
Nataka mtu mwingine ambaye sio Muhaya. Kama kwa dada. Naelewa maana yake ni nini eh? Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mwenyeji wa Njombe. Sisi kule nyumbani kuna kuhani ambaye anakuwa ni kiongozi. Kwa hiyo unapotoka huku labda una shida zako na matatizo yako, ukifika pale anakupeleka. Wakati ule tulikuwa tunazika majumbani, lakini baada ya dini kuingia tumekuwa tunazika kwenye sehemu ambayo imetengwa kwa ajili ya makanisa na misikiti. Sasa yale makaburi yaliyoko pale nyumbani ndio yaliyokuwa yanafanywa sana matambiko. Kwa hiyo ukifika pale kama una shida zako na mahitaji yako, yule kuhani anakuuliza vipi, uko uliko kuko salama kazini au nini? Basi wewe utakapomweleza habari zako atakwambia tunatakiwa kuchinja, inawezekana kuku au mbuzi na pombe ya kienyeji. Inapelekwa pale kaburini na ile nyama na chakula kinawekwa pale, na yule kuhani anachukua ile pombe mdomoni anakunywa, anasema tufunye, yani tuombe. Ndio akishatema ile maji anatema pupu pupu, alafu ndo anaanza kusema kwamba huyu mtoto fulani, wewe, anataja jina la ukoo, amekuja kwa ajili ya kutaka amani katika ndoa yake, amani katika kazi yake, ana matatizo katika elimu, au anataka kitu, yani kwa lile hitaji ambalo umemwambia. Kama hakuna pombe, lakini mara nyingi sana ilikuwa inatumika pombe ya kienyeji inaitwa komoni au maji, anachukua anatema, anasema tunafunya, yani anatema kwamba wakumsikilize wale waliolala, mizimu iliyolala wakusikilize sasa wewe, lakini ukiwa unaongozwa na yule kuhani, na wewe baadaye unayasema ya kwako, ndipo ibada inakuwa imekamilika.
Imefanyika. Yes. Mtu wa mwisho pale. Kuna mtu anaonyesha mkono? Ni Muhaya? Asa waya tu ubaki kwanza. Usikize.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Mta Samson John, mimi ni Msukuma wa Mwanza. Sisi kwetu, kwanza upande wa babu alikuwa ni mganga mkubwa sana, ni mchawi. Lakini pia maanko alikuwa pia ni wachawi wote pamoja, na ilikuwa kila mtu akiugua lazima aende kaburini akaombe ndio anapona. Na hilo kaburi lilikuwa ni kaburi la babu yetu aliyefariki, na alifariki alizikwa amekaa kwenye kiti.
Eh?
Alizikwa amekaa kwenye kiti.
Eh?
Alipokuwa anazikwa walikuwa wanaimba nyimbo zao za Kisukuma za kumpeleka kaburini.
Na sisi upande wa mama, mama ndiye alikuwa pekee aliyekuwa anaabudu Mungu peke yake. Ndiye aliyetuokoa sisi watoto wake tukawa tumeokoka moja kwa moja. Wengine wote walikuwa upande huo wa babu ambaye alikuwa ni wachawi na waganga. Lakini pia kingine ni kwamba tulikuwa tunapeleka hela kila mwisho wa mwezi kabla inapeleka kuweka kama ni shilingi 1000 unaweka 500, lakini nilikuwa naziiba na wengine na kutumia sehemu nyingine. Bwana asifiwe. Nilikuwa nachukua naenda kutumia mambo yangu mengine, sijateka hata kidogo. Lakini tokea mama alifariki, ndipo tukabakia kule moja kwenda kwa babu na bibi, na aliyepelekea mimi kuokolewa kabisa ni nafsi yangu mwenyewe. Niliamua niende kubatizwa na kujitoa kwenye upande huo wa waganga. Na mpaka sasa hivi niko peke yangu Mwanza hapa, lakini kule kwao nishakataa kwenda sababu ya huo uchawi na uganga. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Naomba niishie hapo.
Kwa mmeona eh? Kumbe kuna madhabahu nyingi nyingi. Na unajua kwenye madhabahu kama wakikwambia ukaweke hela, hiyo hela watakuja kuitumia kipindi umesha asi, kipindi umeingia kwa Mungu, wanazitumia hizo hela. Wanakuwaga very strategic. Kwa hiyo unaweza kuambia ukapeleka hela ukiwa mdogo, ukapeleka hela we, afu baadaye ukaja ukaokoka. Sasa mimi mambo ya waganga na nini sitaki, naachana nayo. Shetani akija mimi ngwala ngwala teki kule. Wenyewe wanakusikiliza. Sikisha peleka kule hela. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaingia awamu nyingine. Namba 3. Lazima kuwe kuna kuhani. Lazima kuwe kuna kuhani. Kuhani ni nani? Kuhani ni mtu anayesimama badala ya ile miungu ya kwenu. Kuhani ni mtu anayesimama badala ya ile miungu ya kwenu. Kuhani, nenda haraka haraka eh? Kuhani ndio mtu anayepewa taratibu zote za kujenga hilo eneo la kuabudia au madhabahu. Na kuhani ndio anatakiwa kuingia kwenye hiyo madhabahu. Lakini pia kuhani ndio mtu anayetakiwa kutoa oda nini kifanyike kwenye hiyo madhabahu. Mara nyingi sana makuhani wanakuwa baba wadogo, baba wakubwa na mashangazi. Mara nyingi sana makuhani wanakuwa ni baba wadogo, baba wakubwa au mashangazi. Wao upande ule wa baba. Utaona siku ya Alhamisi tutakapokuwa tunaomba, utakuwa unasikia mashangazi watakapokuwa wanapiga kelele. Tuachie, tuachie tuende. Kuhani huwa mara nyingi wana taarifa ya nini kinachoendelea kwenye ukoo. Kuhani huwa wana taarifa ya nini kinachoendelea kwenye ukoo. Kwa hiyo mtu mmoja akiokoka kwenye ukoo, kuhani ana taarifa.
Anajua kwamba kuna mtu fulani katuasi. Hata mtu ukiwa unapitia changamoto, labda umefarakana na bosi wako, kuhani anakuwa na taarifa kule. Kwa hiyo unatakiwa kwenda kwa kuhani umuone, akufanyie mambo, urudi wapi? Kazini. Kuhani mara nyingi anakuwa na taarifa za ukoo mzima. Nakumbuka dada yangu alikuwa ananisimulia, anasema kule Makete kule kuna sehemu ambayo kuna miti mingi mingi sana, na mtu yoyote ukiwa unapita kwenye hilo eneo utashangaa kuna virungu vinaanza kuruka, vinatoka huku vinakuja huku, vinatoka huku vinakuja huku, na kama hauna madhara havikufanyi kitu chochote. Manake wazee wanajua kwamba wametembelewa. Wakinga wanaviita njukuyuku, na wakijua kwamba una madhara, aya, utatandikwa vibaya mno. Lazima upite hilo eneo kwenda kule nyumbani. Kwa hiyo ukipita pale kwenye eneo unajua wazee wanakuja pale wanapitisha vile bakora, marungu yanapita huko juu. Na unayaona. Unajua sasa hivi wazee wamekubali unapita. Lakini kama una jambo jingine wanakutandika. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kuhani huwa wanajua. Na nakumbuka siku moja tumeenda nyumbani, tumeenda wengi. Tulipofika nyumbani, baba mmoja akamtuma mtu, ni babu yangu, akamtuma mtu. Akaja akatueleza kwamba akamtuma mtu kaja, akasema tunamshukuru Mungu kwa sababu mmeenda vizuri na mmefika vizuri. Yaani babu yuko mbali na nilikuwa ninawaangalia toka mmetoka nyumbani mpaka mmekuja hapa. Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu hakuna kitu kilichotokea. Afu akaondoka. Kwa nini? Kwa sababu wana taarifa. Kwa maana yake hata ukiokoka wanajua kuna kajamaa kameokoka. Sasa kama kameokoka tunafanya nini? Wanakuangalia pale. Huyu jamaa alishawahi kutoa hela huyu kwenye madhabahu. Ngoja tudili na uchumi wake. Jamaa huyu hajaolewa, huyu hajaolewa. Sasa tutadili na huyo mchumba wake. Mnakutana na mchumba wako, mmeenda kideti, mmekuwa na appointment, yeye kachelewa kuja, umefika pale, umefura. Amekuja, kwani umechelewa? Anakuambia jamani, tulikuwa kuna jamu, lakini si ndio sasa hivi nimekuja. Kama ndio hivyo nakuacha. Nakuacha. Na ni kweli ukimwacha pale ndio imetoka hiyo. Nasema ngoja nitafute mwingine, utafuta mwingine, utakuwa na wanaume kama dozen lakini hamna atakaye kuoa. Kwa nini? Kwa sababu kule kwenye madhabahu wanajua huyu tunaye, huyu tunaye. Jina la Bwana libarikiwe. Namba 4, kuna nguvu ya hiyo madhabahu. Kila madhabahu ina nguvu zake. Kwa hiyo kuna nguvu ya hiyo madhabahu. Hata madhabahu za makanisani zina nguvu tofauti. Jina la Bwana libarikiwe.
Ndio maana kuna sehemu ukienda hauwezi kuona mtu yoyote akiponywa, na sehemu nyingine ukienda ukuta mtu anaponywa, si ndio? Sehemu nyingine ukienda hamna mtu yoyote anayefumuka pepo, lakini kuna sehemu ukienda pepo zinafumuka, kwa sababu kuna kuhani pale na kuhani anapewa zile nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tuangalie kitu kimoja. Tunaangalia kwa mfano kwa habari ya Eliya. Amen. Tusomee Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza mstari wa 10 na mlango wa 18 mstari wa 25 mpaka 29.
Na Mungu linasema, Eliya akawaambia manabii wa Baali, jichagulieni ng'ombe mmoja mkamtengeneze kwanza, maana ninyi ndio wengi, mkaliitie jina la Mungu wenu, wala msitie moto chini. Wakamtwaa yule ng'ombe waliopewa, wakamtengeneza, wakaliitia jina la Baali tangu asubuhi hata adhuhuri, wakisema, E Baali, utusikie. Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu. Nao wakarukaruka juu ya madhabahu walioifanya. Ikawa wakati wa adhuhuri, Eliya akawafanyia dhihaka, akasema, mwiteni kwa sauti kuu, maana ni Mungu huyo, labda anazungumza au anashughuli au anasafiri au labda amelala, sharti aamshwe. Wakapiga kelele, wakajikatakata kwa visu na vyembe kama ilivyo desturi yao, hata damu ikachuruzika. Ikawa wakati wa udhuhuri ulipopita, walitabiri hata wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu wala aliyeangalia.
Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma hapa kwa habari ya manabii wa Baali na Eliya. Na kitu kikubwa ambacho tunatakiwa kukifahamu, wale manabii wa Baali walikuwa na Mungu ambaye ni Baali. Kwa hiyo walikuwa na Mungu ambaye huwa anajibu. Sio kama Mungu wao walikuwa hajibu. Walikuwa na Mungu ambaye anafanyaje? Anajibu. Na mpaka wakakutanishwa na Eliya, manake walikuwa wanajua kabisa kwamba Mungu wetu ni Mungu ambaye anafanyaje? Anajibu. Sasa nataka tuangalie hapa kuna vitu kama vitano hivi. Amen. Kitu cha kwanza walichokifanya, andika namba 1. Wakatwaa ng'ombe wakamtengeneza. Kitu namba 1, andika. Wakamtwaa ng'ombe wakamtengeneza. Kitu cha kwanza kinachotokea kwenye kila aina ya Mungu ni lazima Mungu ataitika kwa njia ya damu. Kwa hiyo walipomtwaa ng'ombe wakamtengeneza, walikuwa wanajua baada ya kumtengeneza huyo ng'ombe, baada ya kumchinja huyo ng'ombe, yule Mungu wa Baali atafanyaje? Atajibu. Lakini Mungu wa Baali akabaki kimya. Hiyo mimi nilikuwa najiuliza, hata ingekuwa mimi ndo Mungu wa Baali, haiwezekani ningesema pale, hamna. Kuna Mungu wa Eliya yuko pale, alafu Mungu wa Baali unajitokeza we. Ko akauchuna kimya. Kitu cha pili walichokifanya, andika, wakaruka Juu ya madhabahu. Wakaruka juu ya madhabahu. Kwa nini walikuwa wanaruka juu ya madhabahu? Maana mara ya kwanza walichinja yule ng'ombe ikawa kimya, lakini wakaanza kuruka juu ya madhabahu. Sikiliza, kipindi kile ukiruka kwenye madhabahu ya Baali, kitu ambacho Baali atakifanya atakuangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kipindi hao mara ya kwanza wameshafanya, wamemwandaa ng'ombe na Baali hajajibu. Kitu cha pili ambacho walikifanya, wakaanza kuruka kwenye yale madhabahu. Wakiruka vile wanajua kwa sababu Baali atatuadhibu, na kama atatuadhibu atakuja hapa kujibu. Lakini sauti ikawa hamna tena. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu wa Baali ameuchuna. Jamaa wanaruka tu pale, wanaruka pap, wanaruka, wanaruka. Manabii 70 wanaruka, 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 wanaruka. Lakini Mungu akasema hapa mimi sifanyi lolote. Kitu cha tatu, wakajikatakata visu na nyembe kama ilivyo desturi yao. Wakajikatakata visu na nyembe. Sasa baada ya kuona wamemchinja ng'ombe, wameruka ruka juu, lakini yule Mungu wao hajajibu. Kitu walichokifanya, wakajichana chana, kwa sababu wanajua kwamba kama damu ya kuhani ikatoka lazima Mungu angejibu. Lakini Mungu akabaki kimya. Namba 4, wakatabiri. Sasa nisikilize, ukiwa unatoa unabii manake ni Mungu yuko ndani yako, si ndio? Kwa hao manabii wa Baali walianza kutabiri, wakimuita mtu anamwambia vitu vyao vyote. Lakini changamoto ni moja, yule Mungu alikuwa hajidhihirishi, ila ni Mungu anafanya kazi ndani yao. Kwa hiyo Mungu anasema, mimi niko ndani yenu, huko hakuna shida, lakini sitaki kujidhihirisha, sitaki kujidhihirisha. Kwa nini? Kwa sababu sitaki kujidhihirisha kwa sababu kuna Mungu wa nani? Wa Eliya. Kwa wakaanza kutabiri, wanatabiri, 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 lakini Mungu hajidhihirishi, hasemi chochote. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana ni muhimu sana kuwajua hao manabii, kwa sababu hata manabii wa Baali walikuwa wanatabiri. Mtu anaweza akawa ni nabii wa Baali akaanza kukutabiria, akakuhesabu paka nywele zako zilivyo, akakuelezea paka kiatu unachokivaa, akakuelezea paka nyumbani kwenu mnapotoka, lakini kumbe bado ni nabii wa Baali. Kwa hao wakaanza kutabiri, wanatabiri, wanatabiri, lakini Mungu hataki kujidhihirisha pale, kwa sababu kuna Mungu wa Eliya. Nakumbuka nimekuambia kwamba yule Mungu alikuwa na uwezo wa kujidhihirisha, ndio maana walikuwa wanamwamini. Kwa Madhabahu yoyote ina nguvu zake ambazo hizo nguvu zinatakiwa kujidhihirisha. Nilikuwa naongea na dada mmoja, ni mtu wa Tanga. Mume wake alitoka New Zealand akaja Tanzania. Kwa akafunga ndoa, akawa na mume wake vizuri kabisa. Alafu mume wake akaenda Zanzibar, akanunua hoteli, yeye akamwacha mke wake Tanzania, akamwacha mke wake Dar es Salaam. Akiwa Zanzibar kule akapata mtu mwingine Mzanzibari. Kawa hataki kutoa matunzo na kila kitu akatoa. Sasa yule mke wake akasema, haina shida, wewe nirudi kwetu Tanga. Karudi kwao Tanga, akamwelezea babu yao, babu wa ukoo, kuhani. Akamwelezea kwamba mume wangu ametoka New Zealand kaja Tanzania. Baada ya kutoka Tanzania kaenda Zanzibar, akawa Zanzibar, kawa na mtu mwingine. Babu akamwambia, hivyo vitu nimuuliza na mimi nikiwepo. Akasema, he? Yule babu akamwambia hivi, kaa kwenye kiti. Akakaa kwenye kiti. Akamwambia nawa uso, akanawa uso. Avona uso akamwambia angalia mbele, akaangalia mbele. Ghafla akamwona mumewe kaja. Afu kaja na yule mwanamke mwingine. Nikamuuliza, yaani uliona kabisa kwa macho haya ya kawaida? Akaniambia niliona kabisa. Akanambia, yule baba akamwambia, mwambie kitu chochote unachotaka. Akamwambia rudi nyumbani, alafu huyo mwanamke atagongwa na gari. Baada ya kusema vile, ile vision ikamwachia. Akamaliza akamwambia ndio, akamwambia rudi nyumbani. Akarudi nyumbani. Siku tatu yule baba akarudi nyumbani. Katoka Zanzibar, karudi nyumbani. Aliporudi nyumbani akamwambia, hey, imekuwaje? Akamwambia, bwana, nilikuwa na mke mwingine kule, lakini mke wangu kagongwa na gari. Kwa hiyo mimi nimeamua kurudi hapa nyumbani. Akampigia babu Tanga. Akamwambia mambo yamejipa huku. Sasa vikaenda, baadaye wakakorofishana, akaokoka. Yule mume wake akaondoka akaenda Tanga tena. Akaenda Zanzibar. Ndo akaja kwangu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kitu ninachotaka kuambia ni kwamba kila madhabahu zina nguvu zake. Yule kuhani wao aliwaambia kwamba haina shida, nitamuita hapa na yule mwanamke atagongwa na gari. Na kweli katokea. Na ngoja nikwambie, kikawaida usikute yule mwanamke alikuwa anapita zake akagongwa na gari. Kikawaida watu wanaweza kufikiri ni ajali ya kawaida kabisa. Lakini kumbe kuna nini? Ni ulimwengu wa roho umefanya kazi yake. Kwa kila madhabahu ina nguvu zake. Jina la Bwana libarikiwe. Namba ngapi tunaenda? Namba 5. Kila madhabahu lazima iwe na sadaka. Na sadaka huwa ni ishara ya Mungu kuabudiwa katika hilo eneo.
Ndio maana hapa mtumishi wa Mungu akasema tutatoa sadaka, na wote mkaja kutoa nini? Sadaka. Kwa sababu kuna Mungu ambaye tunamwabudu. Hata kwenye madhabahu ya nguvu za giza kuna sadaka. Hata kwenye madhabahu ya nguvu za giza kuna sadaka. Na the more unavyotoa sadaka zako ndivyo unavyoongezeka. Nisomee kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 2, Matendo 10 mstari wa 2 mpaka 4.
Matendo sura ya 10 mstari wa 2 mpaka wa 4. Neno la Mungu linasema, mtu mtauwa mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana, malaika wa Mungu akamjia na kumwambia, Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Kornelio alikuwa akiwapa watu sadaka. Alikuwa ni mtu ambaye anajitolea sadaka, anawapa watu sadaka, anawapa watu sadaka. Na mwishoni anasema hivi, akamwambia sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Kwa sadaka zake zikawa zimeshafika juu mbinguni na kuwa ukumbusho. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kutoa sadaka. Hata kanisani ni muhimu sana kujua kutoa sadaka. Na ukitoa sadaka jua kwamba natoa sadaka kwa sababu gani. Kwa mfano, mtumishi wa Mungu alisema mje kutoa sadaka. Kuna watu walikuja kutoa tu sadaka. Lakini kuna watu ambao wanajua kabisa kwamba hiyo sadaka ninayoitoa kuna jambo hili na jambo hili na jambo hili nataka Mungu akakutane nalo. Kwa kila sehemu ukienda, iwe ni madhabahu ya nguvu za giza au ni madhabahu ya Mungu, kuna eneo la kutoa sadaka. Jina la Bwana libarikiwe. Na ni vizuri sana endapo ukaamua kutoa sadaka, ukajaribu kujua Mungu anasema nini kuhusiana na hiyo sadaka. Soma kitabu cha Mwanzo mlango wa 8 mstari wa 20 na 21.
Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitalaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitwaa sadaka na kuteketezwa juu ya madhabahu.
Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni. Biblia inasema Bwana akasema mdomoni, Bwana akasema moyoni mwake. Manake kila wakati ukitoa sadaka kuna sauti ya Mungu unayotakiwa kuisikia. Inasema nini kuhusiana na sadaka ambayo umeitoa? Biblia inasema Bwana akasema moyoni mwake, sitalaani tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Kwa baada ya Nuhu kutoa ile sadaka, Mungu akazungumza akasema, sitafanya tena, sitaadhibu tena dunia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuje kwenye upande wa giza. Nini kinachotokea kwenye upande wa giza? Bwana Yesu asifiwe. Kumbukumbu mlango wa 12 mstari wa 13.
Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa 13. Ujihadhari usitoe sadaka zako za kuteketezwa katika kila mahali upaonapo.
Yaani natamani ili ulisikie vizuri sana. Rudia tena huo mstari.
Ujihadhari usitoe sadaka zako za kuteketezwa katika kila mahali upaonapo.
Ujihadhari usitoe sadaka zako za kuteketezwa katika kila mahali upaonapo. Umetoka zako umeenda mjini ukamwona ombaomba ukatoa sadaka. Sasa mimi nampa tu, Mungu atafanya. Jihadhari, kuwa makini sana na eneo la sadaka, kwa sababu sadaka yako unayoitoa manake unaruhusu ulimwengu wa roho ufanye kazi kwenye ile sadaka. Kwa kama ukimpa mtu na huyo mtu akaenda kwa uganga, kwenye uganga akajaribu kukudefeat na hiyo sadaka yako, imekula kwako. Kwa hiyo Biblia inasema uwe makini sana kila wakati unapoamua kutoa hiyo sadaka yako. Sadaka yako unaitoa kwa nani? Yaani kusimulia hichi kitu kimoja ambacho ni kizuri sana. Kuna kaka mmoja alikuwa anafanya vizuri sana. Alikuwa anauza madini tena Tanzanite Arusha. Alikuwa anafanya vizuri sana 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 sana. Lakini alikuwa hajaokoka. Kwa alikuwa ni mtu ambaye anapenda kusaidia watu. Kuta mabodaboda hapo anachukua anawapa hela. Sasa alikuwa na kampuni nzuri na alikuwa na mwenzake mmoja. Wakaenda na mwenzake, lakini baada ya muda wakatengana na huyo mwenzake. Walipotengana na huyo mwenzake, yeye akazidi kuendelea. Akaendelea kufanya vizuri sana. Yule mwenzake akawa anajiuliza nini ambacho kinatokea? Mbona yeye kwake vitu haviendi? Na yule mtu alikuwa ni mzuri kweli kweli. Anaweza akaja kanisani akatoa sadaka zake. Akaenda kijijini akatoa sadaka zake. Sasa yule mtu akawa na beef kubwa sana. Kwa nini huyu mwenzangu mambo yanaendelea mbele? Kwa akafanya mipango. Na kwa sababu yule baba alikuwa ni mtu wa kutoa sana, siku moja akiwa kazini akaja mtu anaomba, amevunjika mguu. Akamwomba yule baba.
Yule baba akasikia huzuni sana, akampa hizo hela. Alipompa hela akaondoka. Baada ya mtu kuondoka, yule baba akaanza kuingia kwenye madeni. Mwaka jana wakati naongea naye alisema nina deni la bilioni 1. Sio milioni, ana deni la bilioni 1. Na kila kitu chake hakiendi. Kila kitu chake hakiendi. Sasa alikuja Dar es Salaam, akapita kwa watumishi. Mmoja kati ya watumishi waliopita kwa, akapita na kwangu pia. Kwa nikamsikiliza. Lakini nikiwa bado naongea naye, Roho Mtakatifu akashusha kitu. Roho Mtakatifu akaniambia kwamba hebu muulize kwamba kuna siku alimpa sadaka mtu aliyekuwa mlemavu ofisini kwake. Nikamueleza, nikamwambia hebu kumbuka kuna siku ambayo ulimpa sadaka mtu ambaye alikuwa ni mlemavu. Akawa akumbuka kabisa kwa sababu sadaka amezitoa nyingi. Akasema sikumbuki. Nikamkumbusha tena. Maana Roho Mtakatifu aliniambia kwamba hiyo hela aliyoitoa sadaka, alimpa sadaka ili akanunue wheelchair. Nikamwambia kuna mtu ambaye alikuja kwako ana matatizo ya kutaka kununuliwa wheelchair. Akasema yes, nimekumbuka. Nikasema hapo ndo kuna shida. Akaniambia sasa shida ni nini? Nikamwambia subiri tuombe. Tukaomba. Wakati tunaomba nguvu za giza zikampanda. Nikamuuliza wewe ni nani? Hizo nguvu za giza zikasema sisi ni waganga. Tulikuja tulimtumia yule mtu akaja kwake ili ampe gharama za kununulia wheelchair. Alipotoka hapo akatuletea sisi waganga hizo hela. Nikamwambia nini ambacho mlifanya? Wakasema unajua alikuwa na matatizo na partner wake. Sasa partner wake alituambia kwamba nifanye kila tuwezavyo huyu mtu asiprosper. Akisha nashuka chini. Akasema tulichokifanya tukaenda kwenye mto. Tulivyoenda kwenye mto tukafukua chini. Tulipofukua chini tukaziweka zile hela zote za wheelchair kwenye ule mto. Alafu maji yakaja yakaingia kwenye ule mto, yakaja pale juu. Yalivyokuja pale juu tukasema kama ambavyo maji yameteketeza hizi hela na hela zake zote zitateketea. Alafu kitu kingine alichokisema, wakaanza kufukia zile hela. Wakasema kama ambavyo zile hela tumezifukia chini, katika hii dunia huyu mtu atasaulika kabisa. Wakazifukia hizo hela. Kama ndicho mlichokifanya? Wakasema ndio. Wakasema sikiliza, tumefanya mambo mwaka jana, hata leo ukitutoa. Mapepo anapendaga sana kukirudia kitu. Yakasema hata leo ukitutoa, sisi tumeshakamilisha. Maana ana deni tayari. Nikayatoa yakaondoka. Swali la kujiuliza, yule mtu pamoja na kwamba tumeyatoa yale mapepo, lakini ana deni la kufanyaje? Ni kweli tumekitoa kile chanzo, maana chanzo tumekitoa kilichomsababishia yeye akaingia kwenye madeni, lakini ameshamaliza kwa sababu ana deni la bilioni 1. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa kuwa makini na sadaka ambazo unazitoa. Mimi nasema mara 10 ukazitoa hizo sadaka kanisani. Pata picha, mtu ambaye alikuwa ni partner wako ndio kakufanyia hivyo vitu vyote. Akaamka pale. Nikamwambia chanzo tumekitoa. Akaniuliza sawa, tumekitoa hicho chanzo, haina shida. Vipi kuhusiana na madeni? Vipi kuhusiana na madeni?
Jina la Bwana libarikiwe. Nikamtia moyo pale. Lakini ilikuwa sina namna ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Sina namna ya kufanya. Nikamtia moyo, nikamwombea. Nikamwambia as long as chanzo tumekitoa, hautaongezeka kwenye madeni kwenye hilo eneo. Lakini chanzo chake ilikuwa ni kutoa sadaka. Hata chanzo cha Kaini ni sadaka. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa nimekupa vitu vitano eh? Yes. Vitakavyokusaidia. Kesho nataka kuingia zaidi kueleza namna gani unaweza ukakamatwa kwenye hayo, kwenye kuendelea kwako kwenye uchumi. Jina la Bwana libarikiwe. Nafikiri wanaambia watu ni bora sana ukahudhuria hiyo siku ya kesho, usije ukahudhuria hata siku ya maombi. Sababu kesho ndo utajua kwa nini sipati breakthrough kwenye eneo langu la uchumi. Kwa hata ukitoka utajua namna gani utajiombea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini kuelezea vitu vitano ambavyo vinadili na hiyo madhabahu ya kwenu? Kitu cha kwanza nimekueleza ni nini? Kitu cha kwanza nini? Kitu cha pili, kitu cha tatu, kitu cha nne na kitu cha tano. Bwana Yesu asifiwe. Mmekuwa ni wanafunzi wazuri sana. Tusimame. Nimeanza tu leo kwa sehemu, lakini kesho nataka kuingiza ili ujue ni vitu gani ambavyo vinakuponza ili usiweze kuendelea kwenye eneo lako la uchumi. Na tukishamaliza kesho, siku ya mwisho, kesho kutwa, tutaandaa sadaka zetu. Kwa sababu umeshaelewa kwamba kumbe sadaka ambazo nazitoa ndizo sadaka ambazo wamezitoa kule kwenye ibada zetu za ukoo, si ndio? Umeshaelewa. Sasa hivi umeshaelewa kwamba kumbe kuna kuhani. Kumbe kale kababu kale, kale kababu kumbe kakuhani kale. Umeshaanza kuelewa. Umeshapata picha kwamba kumbe pale kwetu kwenye ile kaburi pale ni madhabahu. Pale ni madhabahu. Sasa kesho kutwa tunataka tukachomoke kwenye hayo madhabahu. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka tuchomoke kwenye hayo madhabahu. Kwa sababu kuvunja hayo madhabahu haiwezekani. Kwa sababu inahitaji kuwa watu wote. Sasa kama una mtu ambaye unafikiri nataka kutoka naye kwenye hayo madhabahu, ni bora ukamuita mkatoka. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Bora ukatoka ukamuita. Lakini kesho tunaanza kuangalia ni vitu gani ambavyo vinatugharimu sisi kwenye eneo letu la uchumi. Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi wanasema kesho nitakuwepo? Amen, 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 amen. Nataka tuimbe pambio la kuabudu.
Haleluya. Unaweza ukainua mikono yako mbele za Bwana. Mbinguni kuna wenye uhai wanne wanaomwinua Mungu. Mbinguni Kisema wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, kupokea utukufu. Imba wastahili wewe Bwana, wastahili wewe, wastahili wewe, Bwana, pokea, pokea, Bwana, wastahili wewe, wastahili wewe, oh Bwana, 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 pokea. Kuna nguvu, nguvu, nguvu za ajabu damuni mwa Yesu. Imo nguvu, imo nguvu, imo nguvu ya ajabu damuni mwa mwana kondoo. Imo nguvu ya ajabu, imo nguvu damuni mwa Yesu, damuni mwa Yesu. Imo nguvu, imo nguvu, imo nguvu, imo nguvu. Hey, hey, upo uweza, uweza damuni mwa Yesu, umo uweza.
Yes. Hebu nena mbele za Mungu. Mweleze Mungu namna ambavyo huzipendi hizo madhabahu za kwenu. Nena mbele za Mungu, nena mbele za Mungu, nena mbele za Mungu, nena mbele za Mungu.
Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu.
Mwambie Mungu nakushukuru. At least nimejua, at least nimejua, nimefahamu. Nimefahamu, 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 nimefahamu. Hebu mwambie Mungu, mwambie Mungu, mwambie Mungu, mwambie Mungu, mwambie Mungu, mwambie Mungu.
Oh, nguvu za giza
Natamani kukusikia ukiomba. Natamani kukusikia ukiomba.
zimeshindwa
Natamani kukusikia ukiomba.
kwa jina, kwa jina, kwa jina, nguvu za giza
Mweleze Bwana, mweleze Bwana, mweleze Bwana, mweleze Bwana, mweleze Bwana. Namna unavyotamani kutoka kwenye hiyo mambo. Namna unavyotamani kutoka kwenye hiyo madhabahu. Namna unavyotamani kutoka kwenye hiyo madhabahu.
yeah.
Yes. Yes, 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 yes.
Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la
Endelea kumwambia Bwana. Endelea kumwambia Bwana, endelea kumwambia Bwana, endelea kumwambia Bwana.
oh, si kwa majeshi
Yes, pray, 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 pray.
wala
Tabaya, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, ukanitoe, ukanitoe, ukanitoe kwenye hizo madhabahu, kwenye kila madhabahu, kwenye kila madhabahu. Yes, mkono wa Bwana ukanitoe, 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 ukanitoe kila madhabahu, ziwe madhabahu za ukoo.
Kuna wakati mwingine umetoa sadaka.
Yes.
Umetoa sadaka kwenye hizo madhabahu za kwenu. Yes. Kuna wakati mwingine uliwatumia watu wakakutolea hizo sadaka. Yes, yes, yes. Yes, yes. Kuna wakati mwingine hao makuhani wanatoa tu hizo sadaka, wanalijumuisha jina lako, wanalijumuisha jina lako, wanalijumuisha jina lako. Wakwambie Mungu, Bwana leo nataka katoke. Mwambie Bwana nataka kutoka. Mwambie Bwana nataka kutoka kwenye hao madhabahu. Bwana nataka kutoka kwenye hao madhabahu. Bwana nataka kutoka kwenye hao madhabahu.
Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, nataka kutoka, nataka kutoka. Tumekaa miaka mingi, tumekaa miaka mingi kwenye hizi madhabahu, zimekuwa zikitutesa miaka mingi. Bwana nataka kutoka, Bwana ukanitoe, Bwana nataka kutoka. Zimetesa uchumi wetu siku nyingi, lakini Bwana nimesikia neno lako, nataka kutoka, nataka kutoka. Zimetesa ukoo wetu siku nyingi, lakini Bwana kupitia neno lako ulosema nasi kupitia mtumishi wako nimeelewa, nataka kutoka, nataka kutoka, nataka kutoka. Zile madhabahu, kila aina ya madhabahu ambayo imeshikilia, ambayo imenishikilia, Bwana nataka kutoka, Bwana nataka kutoka kwenye hizi madhabahu, zimenishikilia siku nyingi, lakini ninajua neno lako limeachiliwa, maana neema ya kutoka umeiachia, neema ya kutoka umeiachia, na mimi nataka kutoka, na mimi nataka kutoka. Bwana ukanitoe, Bwana ukanitoe, Bwana ukanitoe.
Yes. In Jesus' mighty name. Amen. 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 Nisikilize. Nilikuwa na mpango wa kuomba siku ya tatu kesho kutwa. Lakini wakati tunaomba hapa nikaona mduara na makaburi yamezunguka kwenye huo mduara. Nikaona makaburi yamezunguka kwenye huo mduara. Alafu nikaona watu wakitoka kwenye ule mduara, wakitoka kwenye ule mduara, wakitoka kwenye ule mduara. Nikapata picha kwamba siku ya kesho baada ya kufundisha tutakuwa tutaanza sehemu ya kwanza ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tutaanza sehemu ya kwanza ya maombi. Kwa kesho nikikufundisha, baada ya kukufundisha tutaingia kwenye hayo maombi. Amen. Na kesho kutwa itakuwa ni siku ya maombi kabisa. Lakini kesho tutakufundisha alafu tutaanza sehemu ya kwanza ya maombi. Sasa nisikilize kwa makini. Kuna watu ambao wako nyumbani kwenu na unatamani ukatoke nao. Jitahidi kesho uje nao. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu wengine wako maofisini, lakini akikwambia anapitia changamoto kubwa sana ya uchumi. Mwambie mtumishi wa Bwana akaja na semina, itakusaidia sana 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 na utaenda kutoka. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa siku ya kesho nitafundisha, nikishafundisha na kumaliza tutakuwa tuna ibada ya maombi. Na siku ya kesho kutwa itakuwa ni maombi mfululizo. Amen. Amen. Kwa sababu ya kitu ambacho nimekiona. Nimeona kama round imezunguka. Na hiyo round ni makaburi yamezunguka. Alafu nikaona watu wanatoka, watu wanatoka, watu wanatoka. Nikajua kabisa Mungu anasema na mimi kwa habari ya mtu mmoja hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kesho mimi ninavyoamini, kwa mfano, mimi na mke wangu huwa tunawaleta watoto siku za Ijumaa. Ijumaa huwa naekea watu mkono mmoja mmoja. Huwa tunawaleta watoto ili na wao wawekewe mkono. Pamoja kwamba mimi natoka nyumbani kwao kule nakuja pale madhabahuni, lakini mke wangu anawaleta watoto madhabahuni ili niweze kuwawekea mkono. Alafu anarudi nyumbani.
Na narudi nao nyumbani. Kwa sababu nikiwa madhabahuni pale ni tofauti na nikiwa nyumbani. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hata kama una watoto, kama una mume wako, kama una kitu chochote ambacho unatamani, mimi nahitaji kutoka na huyu mtu, akisha kesho anakuja. Kesho iwe isiwe, lazima hizi madhabahu zitatuachia. Lazima hizi madhabahu zitatuachia. Kesho na kesho kutwa, ninaamini kabisa mkono wa Mungu ni mkubwa sana kwa ajili yetu. Amen. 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 Basi chukua sadaka yako hapo ulipo. Kesho kama kuna mtu yote unatamani atoke, kama una watoto wako walete. Maana ni muda wa lisali moja tu. Kuna vitu ambavyo vitafanyika kwa watoto wako ambavyo baadaye vitawaletea shida tena.
Unaweza.
Jina la Bwana libarikiwe. Umeshika sadaka yako hapo ulipo, funika macho yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai, tumejifunza kwa habari ya sadaka. Tumejifunza kwa habari ya sadaka. Tumejifunza kwa habari ya sadaka. Na nimewaambia Bwana, kila sadaka mtu anayoitoa lazima awe na kitu anachokifanya. Kuna mambo mengi ambayo yamekwisha tutokea. Hii sadaka ikajibu. Hii sadaka ikajibu. Ikatutoe katika uvamizi wa hizo madhabahu siku ya kesho, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Hii sadaka ninaibeba kwa ajili ya mke wangu, naibeba kwa ajili ya watoto wangu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Siku ya kesho ukawafungue. Siku ya kesho ukawafungue. Siku ya kesho ukawafungue, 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 ukawafungue kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Asante Mungu kwa sababu unajibu. Asante Mungu kwa sababu ya hii sadaka ambayo nimeishika mkononi. Ninajua na nina imani kabisa kwamba siku ya kesho itakuwa ni siku yangu. Itakuwa ni siku yangu. Itakuwa ni siku yangu. Itakuwa ni siku ya mume wangu. Itakuwa ni siku ya watoto wangu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ukanisaidie Bwana, nikatoke kama alivyomtoa Yusufu, ili nikasaidie familia yangu. Nikatoke kama alivyotoka Yusufu, ili nikasaidie familia yangu. Asante Bwana kwa sababu unafanya. Asante Mungu kwa sababu unatenda. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti la hai ninaomba nikiamini, wote tuseme amen.